Kama mawimbi.
Kila tunapokwenda tumezungukwa na nguvu za Mungu, na kila tunalolifanya ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, tumezungukwa na upendo wake. Haleluya! Huku na huku na kule na hapo. Upendo wa Yesu wanizunguka. Amechagulia mitego ya Mungu. Upendo wa Yesu wanizunguka. Ninalinda kuliko wakuu wa dunia. Upendo wa Yesu wanizunguka. Hata nikiwa peke yangu. Upendo wa Yesu wanizunguka. Na nikiwa nyumbani kwangu. Upendo wa Yesu wanizunguka. Na nikiwa kazini. Upendo wa Yesu wanizunguka.
Kama mawimbi.
Kunena kwangu na uisikie sauti ya kilio changu, moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili ya wingi wa mateso yangu, nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa midomo ya mbwa, kwani ninateswa sana kwa ajili yako Baba, niokoe mikononi mwa watu wabaya, fanya hima unisaidie. Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana siye adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu walikusudia kuniangamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka nyingine, ni siku nyingine, tuna furaha kumpa Mungu shukurani zetu kwa nafasi ambayo ametupa kwa kulingana na utaratibu ambao tulikuwa tumejiwekea katika ibada yetu ya Kiswahili kwamba ni ibada inayotoa mafundisho katika nyanja tofauti, nyanja mbalimbali, ili tu tuweze kumwendeleza mtoto wa Mungu. Maarifa ambayo yamezungumza katika kitabu cha Hosea ndiyo maarifa ambayo kanisa la Kiswahili au ibada ya Kiswahili imebase, imeweka msingi wake pale. Kama mtakumbuka, mwezi wa pili tulikuwa na aina nyingine ya semina ya mafundisho juu ya mahusiano. Kwa hiyo tuko katikati ya mwaka, tunakwenda kuchukua mafundisho yale yale au maarifa yale yale ili tuweze kuyatumia katika maisha yetu. Basi jioni ya leo au mchana huu wa leo, nina furaha kumtambulisha mtumishi wa Mungu, kaka yetu, rafiki yetu, Mwalimu Amos Mfwangavo, ambaye atakuwa msemaji mkuu katika semina hii ya Mkristo na Uchumi. Basi kabla ya kufanya maombi, ninaomba nisome neno ambalo liwe kiongozi au lituongoze katika kufungua semina hii, kuonyesha kwamba tunachokifanya hatujakikosea. Mathayo 17. Mathayo 17 ni neno ambalo napenda nilitumie, na nitaanza kusoma mstari wa 26 na ule wa 27. Au ngoja nianze mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simon, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Mstari wa 27 ambao ndio kuna kiini pale.
Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu anazungumzia swala la hela, anamwambia ndugu yake, rafiki yake Petro, tusije tukawakwaza, tusije tukawakwaza, kwa sababu hii kodi wanaichukua hata kwa wageni. Yani wewe ni mgeni, mwambie jirani yako wewe ni mgeni,
Wewe ni mgeni.
ili usije kukwaza wengine, usije kuwakwaza wengine, unahitaji kulipa kodi. Sasa utailipaje hiyo kodi? Kwa hiyo kodi ni sehemu ya maisha yetu, lakini Yesu anatupa njia, nenda baharini kavue. Ukimpata yule samaki wa kwanza, fungua kinywa. Kwa hiyo jioni ya leo mtumishi wa Mungu ambaye amebobea katika eneo hili au taaluma hii yuko katikati yetu, aweze kutusaidia kutuonyesha vyanzo vyote vya bahari ambavyo ni jinsi gani tutakwenda kuwavua au samaki ambao wanakuwa wa kwanza, alafu tufungue vinywa vyao. Na mshukuru Mungu kwa utaratibu wa ibada ya Kiswahili. Sio mambo ya kiroho tu, tumesema mambo ya mahusiano. Leo jioni ya leo tuna mambo ya uchumi, na mwishoni mwa mwaka tutakuwa na mambo ya kiroho. Kwa hiyo naomba ukae mkao huo wa kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu jinsi ya kumwangalia samaki atakayekupa shekeli, jinsi ya kumwangalia samaki atakayekupa shekeli. Ni baraka kuwa na watu wa namna hii ambao Mungu amewaweka katikati yetu, wanaozungumza lugha yetu sisi wenyewe. Manake lugha ya mambo ya fedha wakati mwingine ni tatizo au ni kikwazo, lakini isije kuwa kikwazo. Sasa sina maana mbaya, lakini pengine labda naweza nikamwangalia mtumishi wa Mungu, you are my friend Brother Amos, pengine wewe na wewe ndio samaki wetu. Sasa na mimi nilipoangalia nikatupa ndoano nikaitoa hiyo shekeli ili iwe msaada kwetu. Kwa hiyo Brother Amos ambaye amegubikwa, nataka niwaambie kitu hiki. Pengine tunaangalia vitu hivi na tunachukua kitu kwa juu juu, lakini mtumishi wa Mungu Brother Amos, msije mkashangaa hata kesho na kesho kutwa au mwaka mwingine anakwenda kuwa mkufunzi katika kanisa letu hapa la Kiluteri hapa Marekani. Tumekwenda, ni wapi tulikwenda kule? Houston. Amefanyika baraka, ame network na kanisa lina heshimu na kutambua mchango wake. Na by the way, yule mama Patricia amekuwa askofu, naamini umesikia hiyo. Kwa hiyo unaweza kasikia Brother Amos anavutwa hata huko Pennsylvania kwenda kutoa mada hizi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi tunachukua kama ni mmoja wetu, lakini haya ndio maisha yetu yalivyo, lakini taaluma yake inaheshimika mpaka ndani ya kanisa, yani church wide. Kwa hiyo tuitumie taaluma hii tusaidie. Uzuri au na baraka ni kwamba anazungumza katika lugha yetu wenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kumapproach na kuitumia hiyo. Yesu alimwambia Petro, ukiimarika waimarishe ndugu zako. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kuimarishana sisi kwa sisi katika taaluma ambazo Mungu ametupa. Tunaanza na haya machache kama nilivyosema, tumeanza na mahusiano, leo tunakwenda na uchumi. Watu tunao ndani basi ni baraka ambazo Mungu ameziweka katikati yetu. Unapobarikiwa unabariki wengine. Kwa hiyo naomba haya nafasi siku ya leo, tunaomba tuwakaribishe pia siku ya kesho. Karibuni sana, karibuni wote. Mungu atubariki ili tujifunze na tukue pamoja. Tusikubali kuwa wanyonge kiuchumi. Hili ni moja ya lango, malango ya afya, malango ya mahusiano. Hili ni lango la kiuchumi ambalo Mkristo yeyote anapaswa kuishi na kuzitumia kanuni za kibibilia. Mojawapo tunamuona Yesu akitumia Biblia, anamuempower Petro, anamwambia nenda kachukue samaki, fungua kinywa. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo tuko hapa to be empowered katika lango hili la kiuchumi, namna ya kutumia fursa. Maisha ni magumu, lakini tusiangalie ugumu kama ni vikwazo, bali tuangalie ugumu kama ni fursa ambazo zitatusaidia kutoka kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine. Amen. Naomba tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni jioni ambayo imekubalika mbele zako. Asante kwa kutupa siku hii nyingine yenye baraka katika usharika wetu, katika kanisa letu la ibada ya Kiswahili. Ni siku maalumu ya kujifunza namna ya kuzitumia fursa za kiuchumi ili tuweze kulimiliki lango hili la uchumi. Tunaishi katika changamoto nyingi.